Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mtu mmoja anayejulikana kwa jina mmoja la Masudi, mkazi wa Magu mkoani Mwanza, kwa kumkata sehemu za siri na sehemu ya kifuani aliyetambulika kama mpenzi wake ambaye jina linahifadhiwa na kumsababishia maumivu makali mwilini mwake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'anzi anasema mtuhumiwa huyo alitumia mbinu ya kumchukua mpenzi wake na kumpeleka katika msitu wa Sawaka ulioko wilayani Magu, akimwambia kuwa waende wakafanye shughuli ya kilimo, ndipo mwanaume huyo akatekeleza ukatili huo. Huyu hapa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'anzi anaelezea namna tukio lilivyo.
Tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka huu majira saa 10 na dakika 45, saa 11 kasorobo kule katika msitu wa Sawaka, mama mmoja alijeruhiwa katika maeneo ya maziwa yake kwa kukatwa eneo la mbele la maziwa hayo pamoja na baadhi ya sehemu za chini chini ya kitovu kujeruhiwa kwa kitu chenye ncha kali na mtu ambaye anadaiwa ni mpenzi wake. Mama huyu baada ya kuhojiwa na polisi alisema huyu mpenzi wake alimfuata huyu mama katika eneo lake la biashara pale maeneo ya Magu na kisha kumrubuni waende katika msitu wa Sawaka ili wakafanye shughuli za kilimo, lakini badala yake huyu mwanamume au mpenzi wake alimgeukia huyu mama na kumkaba shingo na huyu mama kupoteza kumbukumbu na akafanya kitendo hicho cha kikatili sana cha kumjeruhi mwanamke kwa kumkata sehemu ya mbele ya matiti yake na hivyo kusababisha majeraha makubwa. Kwa sasa hivi anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando na hali yake inaendelea vizuri. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta mpenzi wa huyu mwanamke na muda wote tutamtia mbaroni na kushtakiwa kwa kosa la kujeruhi. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Mwanza sehemu kubwa ya eneo lake limezungukwa na maji. Hivyo operation hizo licha kuhusisha nchi kavu, lakini vile vile inahusisha doria na operation katika eneo la maji katika ziwa Victoria. Katika operation za nchi kavu tumeweza kufanikiwa kuwakamata wahalifu wale ambao walikuwa wakisumbua wananchi, wahalifu ambao walikuwa wakikaa pembeni mwa barabara na kupora mikoba ya kina mama, kupora simu pamoja na kuwatishia watu. Jumla ya simu 118 zimekamatwa kwa mtu ambaye alikuwa vibaka wakiiba simu hizo walikuwa wakimpelekea. Kwa huyu ni mtu ambaye anapokea mali za wizi na kuziuza, na sasa hivi tumemkamata, na mwenyewe bahati nzuri baada ya kumhoji kwa kina ametutajia wale vibaka maarufu, na jeshi la polisi limewatia mbaroni jumla ya vibaka 8 ambao walikuwa wakijihusisha na vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali ya Mabatini, Buzuruga, Kisheri na kule maeneo ya Nyamhongolo. Kwa hiyo kwa sasa hivi jiji letu linaendelea kuwa shwari. Lakini kwa upande wa doria za majini na operation mbalimbali, askari wetu wa kikosi cha Marine wakishirikiana na jeshi la polisi wa vikosi vingine wamekuwa wakifanya operation hizo ndani ya ziwa Victoria katika wilaya za Sengerema, kule maeneo ya Buchosa, Ukerewe, lakini na maeneo mengine ya Magu. Kwa tumefanya operation hizo kwa nia hasa kuzuia uhalifu wa kwenye maji ambao unafahamika kama uharamia, lakini vile vile tumefanya doria kuzuia uvuvi haramu pamoja na wale watu ambao wanajihusisha na magendo kupitia katika visiwa vyetu na kwenye sehemu ya maji. Kwa jumla boti 4 ambazo zilikuwa zimeibiwa zimekamatwa, engine boat zimekamatwa, nyavu haramu zimekamatwa, na wale ambao walikuwa wakivua samaki ambao hawaruhusiwi vile vile wenyewe wamekamatwa. Lakini kwa upande wa barabarani bado mkoa wetu unaendelea na operation mbalimbali za kukamata magari mabovu, kufanya doria za aina mbalimbali, kuwakamata madereva ambao hawana sifa na kufanya ukaguzi wa magari. Lengo letu ni kuona kwamba magari yote ambayo yanaingia na kutoka katika mkoa wetu yako katika hali nzuri kabisa. Tulianza na operation ile ya kukagua magari ya shuleni yanayobeba wanafunzi. Sasa hivi tunaenda katika mabasi pamoja na magari mengine ya mizigo, malori ya mchanga, hata malori ya takataka ambayo hayana sifa tuyakamata na kuyachukulia hatua. Katika hali hiyo, jumla ya fedha shilingi milioni 366.6 zimekamatwa. Kwa hizi ni tozo ambazo zimepatikana kutokana na makosa mbalimbali ambayo yalikamatwa kwenye magari haya mabovu. Lengo letu kama nilivyosema siku za nyuma ni kulifanya jiji la Mwanza siku moja watu waweze kulala mlango wazi na wasikute mali zao, au wadondoshe pochi na waikute asubuhi.